Mwaura amefanya mkutano na Tume ya Usawa wa Kijinsia walipojadili baadhi ya changamoto zinazokumba wanawake, vijana walio na ulemavu na watoto pamoja na wazee. Wakizungumza katika mkutano huo, Mwaura aliweka bayana kuwa shilingi bilioni 81.5 zimewekwa ili kuboresha sekta ya ajira na uchumi wa taifa. Uwekezaji huo umefanikishwa katika maeneo 100 kunradhi na 16 na biashara 207. Kufikia sasa watu 95,000 wamenufaika na hilo. Biashara hizo zilisafirishwa kwa mataifa ya kigeni ambayo ni ongezeko kwa bidhaa za thamani ya shilingi dola 129 mwaka 2024. Serikali pia imeahidi kuwa itaboresha sekta ya miundo misingi katika eneo la kaskazini ya Kenya. Kufikia sasa shilingi bilioni 177 zimelipwa kwa wanakandarasi ili kufanikisha miradi.
The government has cleared 177 billion shillings of pending contractor bills unpaid since the year 2020. And as a result, the construction of 6,000 kilometers that had been stalled, sasa zimeanza kurudiwa. Now you can see contractors on the road. Now you can see what we promised as a government, that we are going to make sure that we get back, and Kenya is now a reconstruction site. And so therefore, wale walikuwa wanasema barabara zao haziwezi kuangaliwa zaidi, 6,000 kilometers of road now are being constructed, and 177 billion shillings has been already paid to contractors out of the 255 billion ambayo ilikuwa pending bills. Tupigie serikali hapa makofi kwa sababu ni sawa sana.